Habari, mimi ni OMMY Fitness. Hongera sana mmoja wa mwanafunzi wangu wa online. Yupo Europe, nafanya naye kupitia WhatsApp online, amepungua kilo 19 kwa miezi actually hata mitatu haijafika, kwa sababu mwezi wa tatu nakamilisha tarehe 28 mwezi wa saba, so ni kama miezi miwili na wiki kadhaa ameweza kupunguza kilo 19. Sawa, hili sio swala rahisi kama wengi wanavyodhania, sio jambo jepesi kama wengi wanavyoliotea. Sawa, tumefanya kazi kubwa, discipline ya machakula alikuwa nayo, ukizingatia yuko mbali, so naye kila siku, discipline ya mazoezi, licha kuwa na kazi ngumu, kuwa anafanya kazi kwenye shift yake maybe, lakini bado ameweza kumanage kufanya hivi vitu. Sikia, inawezekana. Mwezi wa kwanza tulipungua kama kilo 11 nadhani, na hapa hizi wiki mbili tatu tumepunguza kilo 5 zaidi kilo 4. Unaweza kufikia hivyo pia, okay? Bado kilo 5 tufikie malengo yetu. So nikukumbusha tu, unahitaji discipline ya chakula. Mazoezi unazofanya, mazoezi kila mtu anaweza kufanya mazoezi mtandaoni hapo, unahitaji discipline ya chakula, unahitaji mwongozo wa discipline ya chakula. Kwa mfano mwanafunzi wangu huyu baada ya miezi mitatu siku 90 ameweza kula jana wali. Yaani jana ndo amekula wali. Sio kama hawezi kupika, sio kama hauoni, lakini tunasema discipline na nini unachokitaka. Na ameweka wali na nyama nyingi. Alianza kula nyama, amekula wali vijiko vitatu vinne, na wali ameuacha mwingi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni discipline ya mtu binafsi, lakini kama utaona kocha hayupo, kama utahisi unafanya kwa ajili ya kocha, kama utahisi labda unafanya kwa ajili ya mtu mwingine, no, unajirudisha mwenyewe nyuma. Sawa? Kwa hiyo unatakiwa sana discipline, na anafunga, anafanya discipline, anafanya one maji, anakula mara moja kwa siku. Sawa, sio mtu ambaye anaongozwa na chakula, ni mtu ambaye yeye chakula anakiongoza. Of course wanawake najua mnaongoza, mnakula kwa hisia, like mna eat your feelings. Sometimes mnajizimua labda na wine ni kila kitu. Lakini nikwambie mtindo mzuri wa maisha unatokana na kubadilika mwenyewe kichwani. Okay? Ni kama watu ambao wenye discipline ya juu ndio wanatakiwa kuwa hivyo. Sikia, hakuna dawa inaweza kusaidia kupungua, hakuna vinywaji, hakuna chai inaweza kusaidia. Of course unakunywa hizo dawa unapungua kilo 5 ndani ya miezi miwili, unajua nini happen? Unajua nini kimetoka kwenye mwili wako? Unasababisha magonjwa mengine. Zile dawa zinaweza kupunguza kilo 5, sio za kawaida kama unazozifikiria wao. Of course nyingi ni scam, lakini na hata ambazo zinakusaidia basi zina matatizo zaidi. Long story short, kuna rafiki yake actually alienda kufanya BBL. Unajua ametoa mafuta mgongoni, katoa mafuta tumboni, ameenda kuweka matakoni. Now we are suffering na anateseka kwa tatizo jingine la kutaka shortcut. So hakuna shortcut kutaka kupungua uzito, okay? Hakuna shortcut kabisa. Unatakiwa kuwa discipline ya mazoezi. Discipline ya chakula ndo muhimu zaidi, okay? Kutembea ni muhimu. Like sio kila kitu ambacho ukifanya lazima ukionekane. Sio kila kitu unachofanya lazima kocha aone. No, unahitaji drive binafsi. Kunywa maji ya chumvi, una rest kupata wakati, pumzika.